Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Nipo na beautiful Zuchu.
They call me Zuchu. Yeah.
Ijumaa yako nafikiri imekaa sawa, imenyooka sana. By the way, Ijumaa yangu mimi iko fresh kwa sababu mwanzo wa weekend huwa na uhakika wa kuwa na PMBet behind ambayo inanipa mikeka ambayo imenyooka na ninanyoosha kweli kweli. Tofauti ya siku ya Ijumaa na siku zilizopita ni kwamba siku kama ya leo PMBet wanajua ni nini mteja wao anahitaji kwa siku hii ya leo. Nipo sawa eh?
Yeah, sure.
So kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanahitaji weekend yako iende sawa, tembelea pale PMBet.
The co.tz.
Nafikiri utakuwa umeua sana. Mwanzoni, I mean katikati ya huu mwaka Mbosso aliintroduce album yake Room Number 3, I mean EP yo Room Number 3, na moja kati ya ngoma pendwa ambayo inapatikana kwenye Room Number 3 ni Power, si ndio?
Mm-hmm.
Ngoma ambayo ilitengeneza mtafaruku kidogo hapa katikati, kaandika fulani, kaandika fulani.
Mm.
So mpaka sasa ngoma ipo viral sana.
Mm.
Nafikiri umesikia hizi remix tatu ambazo zimetoka.
Yeah. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana. We, nipe sana Mbosso. Mbosso anaendelea kutupa sana baada ya kuweza kutoka kimataifa zaidi. By the way, nimeona remix kaweza kufanya na watu tofauti tofauti Kenya, kanaona kavuka na ile Rwanda, sio?
Ni East Africa kwa ujumla, kwa sababu kwenye Room Number 3 ameipa namba 5, kuna Billnas, kuna G Nako, lakini pia kuna yeye mwenyewe himself, lakini pia yupo Darasa,
Yeah, sure. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Oh, Darasa. Okay.
CMG, lakini pia room number 2, I mean room number 3 ndo yupo nafikiri ni The Bien, lakini pia yes, Kenya pale ameenda amefanya na Khaligraph Jones, lakini pia amefanya na
Mm-hmm. Mm. Bien na the band. Yeah. Mm. The band huyo nilokuambia.
no Bien na The Ben, yes.
Ah, kuna Bien na the band. Yeah.
Of course ngoma iko poa sana.
Mm.
Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda kwenye hizi remix tatu ambazo zimetoka, shout out to my brother Khaligraph Jones.
Mm. Mm.
Nimependa sana verse ambayo kaitia kwenye Power Remix. Unaweza sema kwamba yani kwa nini ile Power ya kwanza kati inatoka isingekuwa tu single, yani Mbosso angemvuta Khaligraph alafu wakafanya jambo.
Mm. Ah, ah.
Lakini pia shout out to my brother G Nako, wala wala Billnas Bill Nenga, ni yani una feel kabisa kwamba kuna namna Mbosso kama alitulia akafanya jambo.
Oh. Mm. Okay, by the way, nikizungumzia kwenye G Nako au ukimzungumzia Darasa, na nani mwingine kwenye ile top ya hapa?
Yeah, okay. Kuna Darasa, kuna G Nako, lakini pia kuna Billnas, yes.
G Nako, Billnas. Yes. Hawa watu tumeweza kuona ni watu fulani ambao ni wasanii fulani, sorry, ni wasanii fulani ambao wanatumika sana kwenye remix na wanafanya poa sana kama Da ya Nandy kama uliona. It was wow. Sasa na hili limekuja, it was wow. Pengine mi nahisi labda hawa wana ladha zao za tofauti, ndio maana pengine wanatumika sana kwenye kutafuta remix. Hata graphics nahisi alikuwepo kwa Da ya Nandy.
Yes. Yeah.
So it was, yani Mbosso hajakosea.
Kenya.
That's the point. Shout out sana.
Ukiachana na ukubwa wa Power, ukiachana na how the song is so beautiful, nimependa creativity ambayo imetumika.
Yes. Mm.
Kwanza, ni ngoma ya kwanza, sijui kama zimewahi kutokea hapa East Africa, Tanzania kwa ujumla, ngoma moja kufanyiwa cover tatu na zikatoka kwa siku moja.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kitu kikubwa sana.
Sure.
Lakini pia kitu cha pili, nimependa ambavyo Power imegusa East Africa kwa ujumla.
Mm-hmm.
Yes, kuna Kenya, nafikiri ni Rwanda, yes, hapo, lakini pia tupo Tanzania.
Mm.
Unaweza ukaona ni mziki mkubwa kiasi gani ambao umetengenezwa. Right.
Na mi pia naweza kusema mafanikio pia kwake Mbosso Khan, kwa sababu unajua mziki mpaka mataifa mengine au nchi zingine zinasikia, wanatega sikio lao au wana play, maana yake amefanya kitu kizuri sana.
Sure.
Na ni msanii ambaye tunakumbuka alitoka kwenye lebo na akaamua kujisimamia na amekuja amefanya kitu kikubwa kimataifa, naweza kusema kiujumla. Kitu ambacho mimi I just wish kwa Mbosso niweze kumuona anafanya na Davido, Burna Boy, Twende Nigeria sasa. Huku kwengine Kenya tushafanya sana. Hebu twende Nigeria hapo kwanza. That's the wish of me.
Ukiwa mchezaji ukizoea pitch ni rahisi sana kupiga mashuti ya mbali.
Yeah.
So much respect kwa Mbosso. Kama Zua anavyosema, anatamani kumuona Mbosso anaenda huko kwenye watu wenye afrobeat yao, kina Asake, kina Davido, kina Burna Boy.
Yeah. Yeah. Sure.
Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mziki ni kitu ambacho kinasikika. Tumetengenezewa watu ambao wenye masikio music kusikiliza. So mziki unatembea.
Yeah, hapo hapo kwenye muziki unatembea. Ili nalo likawe funzo kwa wasanii wengine. Unajua wasanii wengi tunaona wametoka baadhi yao kwenye lebo, lakini wamejaribu nao kutengeneza album. Hapa katikati wasanii wengi waliotoka kwenye lebo wamejaribu kutengeneza album tofauti tofauti. Kuna Lava Lava, kuna Yami and na wengine wengine hapo. Kama nitakuwa nimewasahau, mtani correct kwenye comment. So waweze kujifunza kwenye Mbosso. Unajua kitu chochote ni kuthubutu na kuamua. Ukiwa na hivyo vitu viwili basi kufanikiwa kwenye game ni rahisi sana. Hata Diamondplatnumz kaweza kujulikana kimataifa mengine, kina Ciara, kina nani, ameweza kupata collab kubwa kwa sababu aliamua kuthubutu na kuamua.
Sure.
Tusiwe watu wa kukata tamaa, kila jambo linawezekana. So hawa wasanii wengine ambao wametoka kwenye lebo, mimi naona wamchukue Mbosso kama role model wao, wajifunze. That's all I can say leo.
Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer nafikiri utakuwa sahihi sana, lakini pia nipo na
Uko nami Zuchu, nataka nikwambie ndugu yangu, kama bado hujasubscribe utakuwa yani unazingua sana, kwa sababu hapa PMTV2 ndo sehemu pekee ambapo unaenda kupata zile exclusive interview na zile habari zote za kiburudani zaidi. Hivyo basi hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana. Yangu ni hayo tu.
Mimi na imani weekend yako inavyoanza inahitaji pesa nyingi sana kwa sababu ya kuimaliza siku ya leo. Kuna Jumamosi pia mzee wangu, kuna Jumapili, kuna siku tatu hapa katikati ambazo inabidi uwezi kukaa mpweke, you have lazima uwe na tonyo kidogo.
Sasa
So cha msingi unachotaka kukifanya, Zuchulka na kusanua right now.
okay, cha msingi ni kwa hivi. Sisi tuna tofauti sana na betting zingine, nikimaanisha PMBet. Betting zingine unashinda tu pesa then baada hapo umemalizana nao. Lakini ukibeti kupitia PMBet inakupa nafasi, pesa yako inakaa pale pale, lakini pia inakupa nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kujishindia magari, nikimaanisha kwenye promotion zetu zote mbili, the Super Royal Sport pamoja na Royal Win. Huku kwenye sports ni wale watu wote ambao wanaopenda hususan mambo ya kubashiri kwenye mechi mechi hizo za nje na za ndani. Lakini kwenye Royal Win kwa wale wote ambao wanaopenda michezo ya kasino, kwa shilingi 500 tu unaweza kubadilisha maisha yako kiujumla. Hivyo basi PMBet wamekupa hiyo nafasi ya uwanja mkubwa wa kuweza kuelekea katika mafanikio. Yangu ni haya tu.
Kama mtu ambaye nina uhakika na anayosema Zuchulk, nikuhakikishie kwamba ulichoambiwa kina 100%. Tukutane wakati mwingine. Bye.
Bye.